Habari za wakati huu, tumaini langu hujambo, ni kukaribisha kusikiliza ripoti ya uchambuzi wa takwimu za watoto. Wiki hii tutajikita kusikiliza maoni ya wanaharakati na wadau wa elimu kwa mtoto wa kike kufuatia waraka wa serikali ulioelekeza wanafunzi wa kike waliopata ujauzito warejee shule baada ya kujifungua katika mfumo rasmi.
Wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali miaka 60 ya huru watapewa fursa za kurejea shuleni. Fursa hizo zitajumuisha wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa katika shule za msingi na shule za sekondari. Wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na masomo yao katika mfumo rasmi baada ya kujifungua.
Kwanza ni kukumbushe takwimu zinasemaje juu ya hili. Kwa mujibu wa takwimu za elimu, ripoti ya BEST 2020 inaeleza jumla ya idadi ya wanafunzi wa kike 1135 sawa na asilimia 0.7 walipata ujauzito katika shule za msingi, ili hali shule za sekondari walikuwa 5398 sawa na asilimia 5.5 mwaka 2019. Hivyo basi, kufuatia uamuzi wa serikali wa kuwarejesha shule wasichana waliojifungua, tunaye Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, ambalo limekuwa likipigania suala hili kwa muda mrefu.
Tungependa kuona watoto wanarudi shule na kimekuwa kilio cha muda mrefu, lakini nashukuru kwamba serikali imefika mahala sasa imeliona hili na ikatoa fursa ya watoto hawa kurudi shule. Lakini pia sisi kama TEF tuko responsible. Tusingependa sana kuona kwamba kwa sababu hii fursa imetolewa ambayo tumeipigania, basi tufungue mlango wa kila mtoto kupata mimba. Lazima watoto wajitunze, wahakikishe hawafanyi mapenzi kabla ya umri, wasome masomo, ndio jukumu la msingi ambalo wanapaswa kufanya. Ikifika muda wa kupata ndoa, wataingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hatusemi kwa sababu serikali imetoa hii ruhusa basi watoto wakafungulie kila kitu ili waanze kupata mimba. Mtu ajitunze kama sisi tulivyojitunza enzi zetu, afikishe miaka 18 na kuendelea, aingie kwenye ndoa akiwa ni mtu mzima, akiwa na uamuzi sahihi. Watoto wasidanganywe na hizi chips mayai, wasidanganywe na lifti za pikipiki. Sisi tulitembea kwa miguu bila viatu, hatukufumuka nyayo zetu. Kwa hiyo tunasema ni fursa nzuri, tunaishukuru serikali kwa kusikiliza hiki kilio, lakini pia hata watoto lazima wajitunze.
Kufikia hapo sina la ziada katika ripoti ya uchambuzi wa takwimu za watoto na katika kipindi maalum cha wiki hii. Ukitembelea katika tovuti ya Tanzania Kids Time.org utasoma takwimu hizi ambazo tayari tumezichambua kwa lugha rahisi ya kuelewa wewe msomaji. Pia utapata fursa ya kusoma machapisho ya habari nyingine. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Tanzania Kids Time kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Na kuacha na Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, akitoa kauli ya kuwapa nafasi waliofeli mtihani wa darasa la saba kurudia tena, ikiwemo waliopata ujauzito. Kwa niaba ya mtayarishaji wa ripoti hii Amadi Rashidi, mimi ni John Kabambara, asante, kwa heri.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani. Lengo la maamuzi haya ni kutoa fursa pana kwa watoto wa Kitanzania kuweza kuendelea na elimu.